Siku nyingine tena, mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, bila shaka umzima wa afya tena buheri wa afya. Karibu sasa katika kipindi kizuri cha Afya na Raha. Katika kipindi hiki tunaangazia masuala mbalimbali yanayohusiana na afya ya binadamu, lakini kama utaweza kukumbuka, kuna mambo ambayo yanasababisha afya ya binadamu iweze kusimama, lakini kuna mambo ambayo yanasababisha afya ya binadamu iweze kuwa isivyo vile ambavyo imekusudiwa. Yamkini inaweza kusababishwa na viumbe vingine ambavyo si binadamu, nikimaanisha wanyama, wadudu na vitu kama hivyo. Je, ni yapi hayo? Karibu sasa tuweze kuungana siku ya leo katika kipindi kizuri cha Afya na Raha juma hili. Unakuwa nami Hussein Karia, wakati mzuri mwafaka kabisa wa kuweza kupambanua na kufahamu yale ambayo yanatuhusu katika masuala haya ya afya. Katika nambari ya 0759 00 51 27 utaitumia kwa uzuri kabisa kuweza kuniambia kwamba uko wapi na vile ambavyo unaguswa na kipindi hiki, na kama utakuwa na swali basi utaweza kuliweka hapo katika namba hiyo ambayo nishakwisha kuitaja. Hivi leo tena nipo na mgeni, naam, nipo na mgeni hapa katika kipindi hiki, si mwingine ni Salome Julius. Huyu ni afisa mifugo msaidizi wa kituo cha uchunguzi wa magonjwa ya wanyama katika kanda ya Ziwa. Leo tunataka tuangalie masuala kama hayo, lakini kama utaweza kukumbuka kile inapofika mwishoni mwa mwezi wa nne, juma la mwisho lile linakuwa na maadhimisho yanayohusiana na swala hili la madaktari hasa wanaohusiana na wanyama, lakini pia mambo mbalimbali huzungumzwa vile ambavyo kuna mwingiliano wa wanyama na binadamu katika masuala haya ya afya. Ni mambo ambayo tunakwenda kuiangazia. Salome, karibu sana.
Asante ndugu mtangazaji.
Karibu sana katika kipindi kizuri chetu hiki cha Afya na Raha. Siku ya leo unataka utuambie nini? Tunataka tuangazie masuala haya ya vile ambavyo tunaelekea siku ile ya wanyama wale, lakini pia siku hiyo ya wataalamu wa afya kuhusiana na wanyama. Basi naamini kabisa mtazamaji ataweza kufahamu mambo mengi. Karibu.
Asante. Nashukuru sana ndugu mtangazaji kwa kunipa nafasi hii.
Mm-hmm.
Kwa siku ya leo tutakuwa na mambo machache ya kuzungumzia tunapoelekea kwenye kilele cha maadhimisho ya siku ya madaktari wa wanyama duniani.
Mm.
Na kitu cha kwanza ambacho tunaweza tukaongelea leo, tutaongelea kwanza kabisa watu watambue nini maana ya madaktari wa wanyama, wanafanya kazi gani katika jamii, hasa kwa upande wa wanyama na hata jamii nyingine kiujumla. Nitaanza na hicho.
Mm-hmm.
Siku ya madaktari wa wanyama duniani ni siku maalum kabisa ambayo inaadhimishwa. Lengo ni kutambua mchango wa hawa madaktari wa wanyama pamoja na wataalamu na wataalamu wasaidizi wa wanyama katika sekta yetu hii ya mifugo na mazingira kiujumla.
Mm. Ndio. Mm.
Lakini pia kwa mwaka huu 2025, kila mwaka kunakuwa kuna kauli mbiu ambayo hiyo kauli mbiu kwa mwaka huu inasema afya ya wanyama ni jukumu la timu.
Ndio. Mm. Mm-hmm.
Ni jukumu la timu kwa maana gani? Afya ya wanyama ni jukumu la timu kwa sababu katika sekta yetu ya mifugo
Mm.
tunahusiana na hawa madaktari wa mifugo, kuna wataalamu wasaidizi.
Mm.
Kwa hiyo kwa pamoja tukiunganika tunaweza tukatoa huduma iliyo bora kwa wanyama wetu.
Mm-hmm.
Ndio maana tukaweka kauli mbiu kwamba hii afya ya wanyama ni jukumu la timu nzima, sio daktari peke yake, sio mtaalamu mmoja peke yake, sio wataalamu wasaidizi peke yake.
Ndio. Mm. Mm.
Inahitaji grupu la watu ambao kwa kushirikiana nao wote kwa pamoja tunaweza tukafanya kitu ambacho ni sahihi kwa ajili ya kuhakikisha tunasimamia na kutimiza majukumu yetu hasa kwenye swala zima la huduma za wanyama.
Ndio. Mm-hmm.
Ndio maana tunapoadhimisha siku hii lazima tuandae kauli mbiu ambayo inatujumuisha kwenye group lilo lote, kwenye hilo group la madaktari kama madaktari wa wanyama, kuna hawa wataalamu Ambao hawa wataalamu wapo, kuna wataalamu wasaidizi. Kwa pamoja tukiungana tunaweza tukafanya kitu ambacho ni kizuri. Lengo ni kusaidia kuongeza uzalishaji wa wanyama pamoja na mazao yake kiujumla.
Ukiwa unalizungumzia hilo, tupeleke walau tugusie kidogo kwamba kuna sehemu umetaja magonjwa haya ya wanyama, vinahusiana vipi na binadamu? Je, mnyama akipata magonjwa anaweza akasababisha akamwathiri binadamu ambaye wakati mwingine tunamtumia kama kitoweo?
Ndiyo. Ndugu mtangazaji, asante. Mnyama akipata magonjwa au akipata ugonjwa anaweza akamwathiri binadamu, kwa sababu binadamu na mnyama ni vitu ambavyo vinategemeana katika mazingira. Binadamu anamtegemea mnyama kwa swala zima la uzalishaji, lakini pia mnyama anamtegemea huyo binadamu kwa swala zima la kumsaidia katika matibabu, lishe. Kwa hiyo mnyama akiwa na ugonjwa, huo ugonjwa usitibiwe kwa haraka au usipate matibabu, inaweza ikamwathiri nani? Binadamu, kwa sababu kuna magonjwa ambayo yanakuwa yanaingiliana, yana mwingiliano, ni magonjwa ambayo yanatoka kwa binadamu yanaenda kwa wanyama. Yeah. Kwa hiyo lazima tusimamie afya, ndio maana tukasema hapa kwenye kauli mbiu yetu kwamba afya ya huyo mnyama ni jukumu la timu. Timu ni nani? Ni sisi, na yule ni mnyama. Kwa hiyo ni vitu vinavyoingiliana.
Na ikizingatiwa kwamba sisi tuna akili kumshinda mnyama na tunakaa nao, wako mbwa, wako paka, wako mbuzi, wako ng'ombe, tunaishi nao kila siku. Na tuje kuona vile ambavyo mmeona kwamba siku hii imekuwa na umuhimu wake sana katika jamii, lakini pia katika sekta yenu hii ambayo mnashughulika na afya za wanyama ambazo zikidhorota kama tulivyosema zinaweza zikaleta madhara kwa binadamu.
Ndio. Yeah. Umuhimu wa kuadhimisha siku hii upo kwa sababu lengo kuu la maadhimisho haya ni kuelimisha jamii juu ya umuhimu wa afya ya wanyama, ustawi wa wanyama, usalama, chakula na mchango wa madaktari wa wanyama katika afya ya umma wa mazingira.
Ndio.
Yeah. Lengo kubwa au umuhimu wa haya maadhimisho ni kutoa elimu, kuelimisha umma uweze kujua namna gani hii afya ya wanyama au hawa wanyama walivyo na mchango mkubwa au hawa madaktari wa wanyama walivyo na mchango mkubwa katika kusimamia afya ya wanyama, usalama wa chakula kwa binadamu na pia ustawi wa hawa wanyama.
Kuelimisha umma. Hapa kwenye usalama wa chakula kwa binadamu, ni kitu gani ambacho mmekiona kwamba kimewekezwa hapo ili kuhakikisha kwamba hii chakula kinakuwa salama?
Asante ndugu mtangazaji. Hapo kwenye swala la usalama, kwenye swala la usalama tunaenda kuangalia kwa upande wa mazao yanayopatikana kwa wanyama. Mfano, kuna nyama, kuna maziwa. Hivi ni vitu ambavyo vinatumika sana katika mazingira yetu ya kila siku. Kwa hiyo tusipohakikisha kwamba maziwa haya ni salama au nyama hii ni salama, lazima tutasababisha madhara mengine, kwa sababu hawa madaktari wanahusika na hawa wataalamu wanahusika kwenye hili swala. Nyama inapokuwa, mnyama anapoandaliwa kwa ajili ya tuseme kuchinjwa, kabla hajachinjwa lazima tumkague, tuangalie muonekano wake kwamba ni mzima, ana afya iliyo njema, anaruhusiwa kwa ajili ya kwenda kuchinjwa, na akichinjwa, je, nyama yake ni salama kwa kuliwa?
Ndio. Ndio.
Ndio maana kabla ya nyama kupelekwa buchani, lazima huko machinjioni kuna wataalamu wetu maafisa mifugo, ambao wale maafisa mifugo ni wakaguzi wa nyama, ambao wale wana taaluma hiyo, wataenda watakagua, watatuhakikishia kwamba nyama hii ni salama kwa kuliwa. Hicho ndio kipengele kinachoingiliana kwenye usalama wa chakula kwa umma. Kwa kabla haijaliwa, lazima tutakagua. Tukishakagua, tutaweza kugundua kwamba nyama yetu hii ni salama, inaruhusiwa kwa ajili ya matumizi ya binadamu.
Na hii sio salama, hairuhusiwi kwa matumizi ya binadamu. Hapo tunakuwa tumelinda afya na usalama wa binadamu. Kuna swala la maziwa.
Ndio.
Unakuta kuna mnyama anaumwa, anaonyesha dalili zote za ugonjwa.
Ndio.
Hata ukijaribu kumkamua, unakuta maziwa yanatoka ambao ni maziwa ya rangi rangi, ambao sio ile rangi ambayo tumezoea kwamba hii ni rangi halisi ya maziwa.
Hivi rangi ya maziwa ina rangi gani?
Labda maziwa yanakuwa maziwa yana rangi gani? Ni rangi nyeupe.
Rangi nyeupe.
Cream.
Nini kinachosababisha kwamba wakati mwingine unakuta maziwa yana kama utando wa rangi kama inaenda ya njano kama ya mafuta mafuta hivi? Ile ni salama ama kuna changamoto ambayo imejitokeza tukiona vile? Maana wengine tunanunua maziwa alafu mwishowe tunayatumia tunasema tu ni maziwa kwanza ni ya ng'ombe, labda ndio ng'ombe amejifungua ndio maana ni ya njano. Hebu tuweke sawa katika hili.
Yale ya njano, ng'ombe anapokuwa amezaa ile siku ya kwanza, ya pili na ya tatu, lazima maziwa yale yanakuwa ya njano, na yale huwa haturuhusiwi kuyatumia.
Ni ya ndama.
Ni ile inakuwa ni special kwa ndama, yanakuwa na virutubisho vitakavyomsaidia ndama katika ukuaji wake.
Sawa. Je, ng'ombe amezaa akakaa wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu, hata miezi miwili au mitatu, ukakutana na hali ile?
Huyo ana changamoto, ana changamoto kwa sababu kwa kawaida ng'ombe hawezi akazaa akakaa wiki ya kwanza, ya pili mpaka mwezi maziwa akawa bado yana hiyo rangi. Huyo anakuwa na changamoto, na hapo sasa ndipo yule mfugaji anapotakiwa kumtafuta mtaalamu wa mifugo aliyopo jirani na eneo lake aweze kumwelezea changamoto alionayo kwenye mfugo wake. Mtaalamu akifika lazima atasema labda hii changamoto ni hivi na hivi, kwa hiyo haya maziwa hayaruhusiwi kutumika kwa matumizi ya binadamu wala huyu ndama, kwa sababu anaweza akawa tayari ana vile vimelea ambavyo vile vimelea ni vimelea vya ugonjwa fulani. Kwa hiyo sisi watumiaji ambao ni binadamu tunaweza tukatumia kwa kutokujua, baadaye yakatuletea nini? Yakatuletea athari. Kwa kwenye kipengele hicho cha usalama wa afya ya chakula ni kama hivyo. Kwanza kabisa unapoenda sehemu kununua maziwa, lazima uzingatie ile usafi wa mazingira wa lile eneo.
Ndio.
Huwezi ukakuta eneo ni chafu, ndugu mtangazaji, ukafika ukanunua yale maziwa kwenye eneo ambalo kabisa unaona sio safi.
Ndio.
Lazima uzingatie usafi wa lile eneo lilopo. Moja. Pili, utaangalia pia yale maziwa. Utaangalia vile vifaa wanavyohifadhia maziwa. Kwa sababu kuna wale wafugaji wengine wana ule ufugaji ambao sio wa kisasa. Vyombo vya kuhifadhia maziwa hana. Kwa hiyo unakuta anaweka tu kwenye vyombo ambavyo sio vizuri, sio safi wala sio vizuri.
Si safi.
Kwa wewe mnunuzi, wewe ambaye mtumiaji unaenda kununua yale maziwa, lazima kwanza utaangalia swala la usafi wa mazingira, usafi wa vyombo na mazingira yenyewe. Na utaangalia na maziwa yenyewe. Kwa sababu maziwa, aina ya maziwa ambayo unaweza ukasema unairuhusu hata kwa muonekano wake, tumeshazoea kwamba maziwa rangi yake inafahamika. Sasa ukafika ukakuta rangi ambayo labda ni meusi yana unjano njano au yameganda. Maziwa ni unaenda kununua maziwa fresh, lakini kwenye hayo fresh unakuta yameganda. Tena unakuta sio maziwa ambayo yanastahiki. Au unakuta mengine yana wadudu wadudu. Ukiangalia mle ndani kwenye maziwa unakuta kama kuna wadudu, kuna manyoya manyoya. Kwa kama we mtumiaji lazima uzingatie hayo maswala.
Asante sana. Tukiwa tunaendelea kusonga mbele hivi, tugusie mambo kadha wa kadha ambayo mnatamani kwamba mtayafanya katika siku hii.
Mambo tutakayoyafanya katika hiyo siku ya maadhimisho ambayo yatafanyika tarehe 26 mwezi wa 4 kule mkoani Manyara, wilaya ya Babati.
Ndio.
Madaktari wa mifugo pamoja na wataalamu siku hiyo watakuwepo katika hilo eneo, watatoa elimu bure kwanza katika wafugaji watapewa elimu bure namna sahihi ya ufugaji bora na ufugaji wa kisasa. Mbili, watatoa huduma za kimatibabu bure. Alafu pia tatu, Watakuwa na upasuaji mdogo mdogo kama kuhasi na kutoa vizazi. Lakini pia watatoa dawa za minyoo bure kwa mifugo na wanyama watakaokuwa pale. Lakini pia watatoa chanjo ya kichaa cha mbwa. Ya
Yes, katika hilo ambalo unalizungumzia, sisi kama wafugaji sasa tunakuja, tunaofuga mifugo mbalimbali, tunatakiwa kwa ajili ya usalama wa afya ya binadamu, tunatakiwa wachekiwe ama tunatakiwa kuhakikisha kwamba tunawapeleka hawa mifugo katika sehemu husika kwa madaktari hawa wachekiwe kwa kipindi gani? Kwa sababu kuna mwingine anafuga tu ng'ombe hajapata shida, mbuzi hajapata shida, anaenda tu mwaka mzima, mwaka unaisha, mwaka wa pili, wa tatu, hajui afya yake kwa sababu hajamuona akiwa ana dalili ya kiafya. Hebu tujenge katika hilo.
Kwa kawaida kwa mfugaji yoyote anayekuwa labda anafuga aina tofauti tofauti ya mifugo, lazima kwanza azingatie haya mambo machache. Kwanza kabisa awe na mawasiliano mazuri baina yake yeye na mtaalamu wa mifugo aliyopo katika eneo lake. Kwa sababu hata huko vijijini siku hizi kuna wataalamu, huko kwenye kata wapo, huko mjini pia wapo kwenye ofisi za halmashauri. Kwa hiyo mfugaji kwanza kabisa atafute mawasiliano mazuri baina yake yeye na mtaalamu. Lakini pia mfugaji huyo anatakiwa azingatie jambo lingine ambalo anatakiwa azingatie ili kusaidia kuwa mfugaji ambaye ni mfugaji bora na mfugaji wa kisasa. Kwanza kabisa hapo umetaja tu kwamba haujataja ni mfugaji wa mifugo gani. Mfugo wowote, si ndio? Tuna utaratibu ambao tunautumia kwamba niseme mfano nitumie labda kuna mbuzi au kuna kuku, kuna bata, kuna ng'ombe. Utaratibu uliopo ni kwamba kila baada ya miezi mitatu
Umpeleke kwa mtaalamu au mtaalamu aje aone.
kuna mtafuta mtaalamu. Kwa sababu ukisema mpeleke, kuna watu wanafuga ng'ombe 1000, hawezi.
Ndio.
Unamtafuta mtaalamu, anakuja pale. Uzingatie kwanza dawa ya minyoo. Dawa ya minyoo. Lazima uzingatie hiyo dawa. Umtafute mtaalamu ambaye hiyo dawa unakuwa unampa mfugo wako kila baada ya miezi mitatu. Kuna swala la kuogesha. Ng'ombe wanaogeshwa, mbuzi wanaogeshwa, paka wanaogeshwa, mbwa wanaogesha, ili kuua wale wadudu wanaokaa nje ya mwili. Tunawaua au tunawaondoa kwa njia ya kuwaogesha. Pia kuua wale wadudu wa ndani, minyoo hao, tunatoa dawa ya minyoo, ndio nimesema kila baada ya miezi mitatu. Lazima pia mfugaji azingatie lishe bora. Lishe bora kwa maana gani? Azingatie chakula anachompa yule mnyama ni chakula sahihi, ni chakula kisafi, pia azingatie na maji ya kunywa. Hasa unakuta kuna mfugaji mwingine anafuga, kweli hajawahi kumpa mfugo wake na niliu dawa ya minyoo, wala hajawahi kumwogesha, wala hajawahi kumpa dawa ya vitamin. Kwa hiyo inapotokea siku labda huyo mfugo amepata changamoto, inakuwaga rahisi kumpoteza mapema sana, tofauti na ukilinganisha na wafugaji wengine ambao wanazingatia hayo yote. Kwa hiyo lazima mfugaji unayefuga, unayenisikiliza na kunitazama, lazima uzingatie swala la chakula bora, maji yaliyo safi, pia uzingatie swala la matibabu. Matibabu kwenye kipengele cha chanjo, kwenye kipengele cha dawa ya minyoo, kwenye kipengele cha dawa ya vitamini. Na hata akipata changamoto ya ugonjwa wowote, muone haraka mtaalamu, mtafute ili aje akupe ushauri. Tuepuke sisi wafugaji kutumia dawa bila kupata ushauri kutoka kwa nani? Kwa wataalamu wa mifugo. Kwa sababu ukitumia dawa kwa uzoefu wako, unakuwa kweli unampa ile dawa anapona, unampa ile dawa anapona. Kuna siku ile mnyama atatengeneza ule usugu wa ugonjwa. Ni kwa sababu gani? Wewe ulizoea tu dawa fulani inatibu, ukawa unampa. Sasa siku hiyo kumbe ana shida nyingine. Kwa ni bora zaidi wafugaji wetu mwe mnapenda kuwasiliana na hawa wataalamu ili watoe ushauri na kutoa Tiba ambayo ni sahihi.
Kushindwa kuyafanya hayo kunaathirije afya ya binadamu, hasa kwa wale wanyama ambao tunaishi nao kama paka, mbwa, ng'ombe, mbuzi? Inatuathiri vipi kwenye afya ya binadamu?
Asante. Kwa kushindwa kufanya hivyo kuna athiri binadamu kwa upande fulani hivi, kwa sababu tuseme nikichukulia huyu mbwa. Mbwa labda hujampa matibabu au hujampa chanjo ya kichaa cha mbwa, unaishi naye nyumbani. Siku zinavyozidi kwenda, kwa sababu ile chanjo tunaokuwa tunatoa kwa wale mifugo, lengo ni kukinga yule mfugo aweze kuepukana na ile changamoto ambayo inaweza kumpata. Kwa hiyo hizi chanjo ni kinga. Sasa tunapokuwa hatujampa huyu mbwa au hatujawapa hawa mbwa hizo chanjo, mwisho wa siku wanaweza wakapata hicho kichaa cha mbwa. Wakipata kichaa cha mbwa watatuathiri sisi binadamu tunaowafuga, kwa sababu watakuja watatung'ata. Wakishatung'ata, kichaa cha mbwa kama kilivyo, wakisha kung'ata, changamoto itakuwepo baada ya muda mpaka mwaka. Mwisho wa siku changamoto kubwa utakayoipata ni kupoteza uhai. Kwa hiyo chanjo zina umuhimu. Nimetolea mfano wa hicho kichaa cha mbwa kwa sababu ni changamoto ambayo imekuwa common sana.
Tuje kwa ng'ombe ambaye tunamtumia kwa chakula, kwa maana kwamba nyama na maziwa yake, na huyu anaitwa nani? Huyu mbuzi ambaye wakati mwingine anakamuliwa, lakini tunamtumia kwa ajili ya kitoweo. Hatujampatia haya matibabu. Tunataka tumtumie kwenye maziwa, tunataka tumtumie kwenye nyama. Kushindwa kufanya hivi pia inatuathiri nini kwa hawa wanyama?
Kwa ng'ombe na mbuzi, tusipotoa hayo matibabu mapema tunaleta athari kubwa sana.
Ndio.
Mfano kwenye suala la hao ng'ombe, yaani hatujampa hayo matibabu ambayo ni sahihi, hatujampa chanjo ya ugonjwa wowote, hatujamwosha, hatujampa dawa ya minyoo, hatujampa dawa ya vitamin, hatujamtibu kwenye changamoto yote ambayo inaweza kujitokeza. Sababu anaweza akatoka hapa akaenda kuchunga huko mbali huko msituni. Kufika kule labda akafanyaje, akanywa yale maji ambayo sio sahihi. Anakuja nyumbani, tunakamua nini? Tunakamua maziwa. Tayari unakuta yale maji aliyoyanywa kule sio maji salama, yana baadhi ya vimelea vya magonjwa. Akija nyumbani, mimi mfugaji nitamkamua ng'ombe wangu. Nikishamkamua yule ng'ombe wangu, nitachukua yale maziwa. Kuna jamii nyingine unajua wachemshi maziwa. Nitachukua yale maziwa nitakunywa. Nikisha kunywa, yani kile kimelea cha ugonjwa ambacho kipo kule tayari kinakuja kwangu, kwa binadamu. Kisha kuja kwangu tayari nakuja naleta shida. Mfano, kuna ugonjwa mmoja ni ugonjwa wa kufanyaje, wa kutupa mimba. Huo ugonjwa wa kutupa mimba ni ugonjwa ambao unaambukizwa kutoka kwa mnyama kuja kwa binadamu. Kwa hiyo yale maziwa kama sitayachemsha vizuri au ile nyama kama sitaipika vizuri ikaiva, hiyo shida nitaipata na mimi. Nikishaipata, sababu unakuta ile shida yule ng'ombe akishaipata kule alipoitoa, atakuwa akishika mimba zinatoka, shika mimba zinatoka. Sasa na mimi ambaye labda mfugaji, mimi nimeona kawaida tu kwamba ni kawaida ng'ombe labda mimba imetoka, sijamtafuta mtaalamu, sijui changamoto kwamba labda hiyo changamoto inasababishwa na nini. Nitamhudumia ng'ombe, nitakuwa namkamua kwa kutumia mikono, sijavaa vile vikinga mwili. Kwa hiyo wakati namhudumia, labda wakati anazaa, wakati wa kuzaa, labda mimi nikawa nina jeraha mkononi, usoni, popote, sijavaa vile vifaa kinga. Wakati namsaidia kuzaa, kuna muda ng'ombe wanashindwa kuzaa au mbuzi, wakati namsaidia kuzaa labda zile damdamu zikanidondokea kwenye vidonda vyangu. Vikinidondokea kwenye vidonda vyangu, yani ile shida ya kutupa mimba, yule bakteria aliyopo kule tayari kashakuja upande wangu.
Kwa hiyo na mimi nitaanza kuumwa kama hivyo, itafikia hatua na mimi nitakuwa nikipata naniliu mimba, ujauzito unatoka. Mimi ni binadamu, sijui, kwa sababu mwanzo niliona kwa yule ng'ombe au mbuzi nikasema ni kitu cha kawaida. Kumbe unakuta muda mwingine ni vile virusi, wale bakteria wanatoka kule wanakuja kwetu, sisi tunakuwa hatujui. Na ndio maana tunawashauri sana wafugaji, unapoona dalili yote ambayo ni ya tofauti kwenye mifugo yako, please wasiliana na mtaalamu aliyopo jirani yako. Na kitu kingine napenda kutoa ushauri kwa wafugaji wote wanaonisikiliza na kunitizama, tusipende kutibu sisi wafugaji kutibu vitu ambavyo hatuvijui. Tupende kutumia muda mwingi kuwasiliana na wataalamu wetu, ili tunapokuwa tunatatua changamoto fulani ya ugonjwa fulani ijulikane kwamba ni changamoto ya ugonjwa fulani, kuliko kuchukua maamuzi sisi kama sisi, kwa sababu unakuta wafugaji wengi hawajui haya magonjwa wala hawajui athari zake. Kwa badala yake wanaweza wakasababisha tatizo kubwa kwenye jamii au katika maisha yao, lakini kama watakuwa na mahusiano mazuri au na mahusiano mazuri na hawa watu wa huduma wa mifugo, itakuwa vizuri, itawasaidia kulinda afya zao na kulinda afya za mifugo wanaoitunza.
Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania na unaisikiliza AWR Tanzania, hivyo ndivyo ambavyo Salome Julius tunamalizana naye katika sehemu hii ambayo tumeangazia masuala haya ya wanyama na vile ambavyo wanaweza wakaleta changamoto kwa binadamu. Tunaishi na wanyama kule majumbani mwetu na hata wengine wanalala nyumba moja na wanyama. Kuna vitu ambavyo ni lazima uweze kuvichukulia hatua ili kwamba kuepusha madhara ambayo yanaweza yakajitokeza katika afya ya mnyama husika, lakini pia ikaletelezea kwamba hata wewe mwenyewe kupitia yale magonjwa basi yakakupa changamoto. Huyu ni afisa mifugo msaidizi kituo cha uchunguzi wa magonjwa ya wanyama katika kanda ya Ziwa. Karibu tena katika kipindi kijacho cha Afya na Raha. Nikutakia wakati mwema, endelea kuitazama Hope Channel Tanzania, endelea kuisikiliza AWR Tanzania. Hadi juma lijalo tutakapokutana tena.